Mambo dada.
Koma. Kaka, tena kuwa na adabu. Sawa eh? Sije ukazania kila wanawake wanaopita barabarani unawaona ni malaya. Kwa hiyo umekaa pale kila wanaopita barabarani unamshika. Hivi wewe kaka, huoni aibu? Mtizame kwanza sura yake ile. Tena wewe utofauti, sawa eh? Mimi sio mwanamke wa hivyo, afu mimi sio type yako. Wewe unanionaje? Una haya. Mbavu. Yaani miwango mingine bwana imekaa mishamba mishamba.
Sister, sikiliza sister.
Yaani ya hofu. Huko miaisho mitupu, nimerudi hapa hamu sina.
Wewe na unaswampa.
Ila nimechoka wewe.
Nimekumbuka kitu kimoja, nenda mara.
Wewe tena. Hey, ukitoka hapo unaniambia mimi na nanili na swampa.
Narudi shoga yangu. Hey, watu na nyota zenu mjini. Shoga yangu. Na bwana
Bwana
kaniambia kwenda bara, amekuelewa vibaya mno. Hapo kaniambia unywe kinywaji chochote kile.
Usiniambie.
Shoga yangu na ulivyopendeza. Haya umeua. Chochote. Shoga yangu hapa kanipa shilingi 10,000. Usiniambie change nikurudishie.
Mjini shule.
Sasa hizi uko poa? Ah, vipi umeshakamilisha ile kilichomwagiza?
Ya, shampatia kinywaji.
Wewe. Ah. Ulipatia kinywaji kumbe?
Eh, shampatia.
Oh, na change ushampatia? Safi sana, umefanya vizuri sana. Habari dada. Uko poa? Ah, actually dada, mimi niseme kwamba nakushukuru sana kwa siku ya leo kwa sababu labda niseme tu kwamba leo nilitakiwa nitoe kafara. Na kafara ambayo nitakiwa nitoe leo dada yangu ilikuwa nitoe kafara ya mtu atakaye kunywa kitu atakayekula au kunywa kitu chochote ambacho mimi nitakuwa nimenunua mimi. Kwa hivyo umenisaidia sana, maana nilikuwa nawaza nitapata wapi kafara siku ya leo. Kwa hiyo umeniokoa dada yangu, nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia wamepokelewa kwa mikono miwili kabisa na mizimu, kwa sababu wanataka kafara ya mtu mwenye dharau. Mizimu inapenda sana ile kafara yenye dharau dharau, inakuwa imenona. Kwa hivyo ninapozungumza ni mtaalamu, nimewasiliana naye hapa, anasema mganga, anasema yani nimepokelewa vizuri bila kukwama sehemu yoyote. Ni nzuri, nakushukuru sana. Jiandae kufa.